Habari Mtanzania, mimi naitwa Teta Dylan na hii ni Mkombozi Digital. Asilimia kubwa wa Tanzania wamekuwa wakitoa maoni yao juu ya wachezaji wa kigeni kukua na kuja kucheza hapa Tanzania. Ila kupitia Mkombozi Digital leo tumewagusa wananchi mbalimbali waongelee juu ya ujio wa wachezaji wageni katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Je, inasaidia kukuza taifa letu au ujio wao au wachezaji wanafanya wachezaji wa Tanzania wanakosa nafasi kucheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara? Wasikilize, hawa ni baadhi ya wananchi wametoa maoni yao, wasikilize.
Yeah, kwa majina naitwa Manoni John, ni mdau wa soka lakini pia ni shabiki wa mpira wa miguu nchini Tanzania. Kwa kweli wachezaji wa kigeni kwa namna moja ama nyingine wanakuza soka la Tanzania, na ukija tukizungumzia kuhusiana na hilo inabidi tuangalie mfano wa baadhi ya vilabu ambavyo vinawatumia kwa asilimia kubwa hawa wachezaji wa kigeni ambao wanakuwa ni moja kati ya chachu ya kuifanya game ya hapa nchini iweze kuchangamka na kutambulika kimataifa zaidi. Nitakutolea mfano kwa timu kama vilabu vikubwa kama Simba pamoja na Yanga. Hivi ni vilabu ambavyo vimeinvest pesa nyingi kwa hawa wachezaji wa kigeni, lakini pia matokeo yake tunayaona, vimekuwa ni moja kati ya vilabu bora ambavyo vinafanya vizuri katika mataifa ya nje. Niko nazungumzia bara la Afrika kwa ujumla. Ukizungumza klabu kama Yanga leo hii, kutokana na usajili wake mzuri ambao wanaofanya katika kila msimu, ni vilabu ambavyo hata kwenye mataifa ya wenzetu, mfano kama South Africa, Misri, Kongo na sehemu zingine za bara la Afrika, wanavitambua vilabu hivi. Kwa nini wanavitambua hivi vilabu? Nadhani moja kati ya sababu kubwa ambazo zimepelekea ni pamoja na uimara wa hivi vikosi vya vilabu hivi ambavyo tunavizungumzia hapa, Simba pamoja na Yanga, pengine tuongeze na Azam FC. So kupitia hawa wachezaji wa kigeni wamekuwa wakitengeneza timu bora ambazo zinafanya vizuri katika bara la Afrika, jambo ambalo linapelekea kuitangaza Tanzania vizuri zaidi katika sekta ya michezo. Kwa hiyo tukizungumzia kuhusiana na wachezaji wa kigeni kukuza soka la Tanzania ama kulichangamsha game la Tanzania na kutambulika kimataifa zaidi, basi wamefanikiwa ama wameweza kwa namna moja ama nyingine, japo ina pande mbili. Upande wa pili pia ni pamoja na sisi kama Tanzania kukosa timu ya taifa ambayo inakuwa ni bora zaidi kutokana na aina ya wachezaji ambao tunakuwa tukiwatumia katika hivi vilabu vikubwa. Asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanapewa nafasi kubwa ni hawa wachezaji wa kigeni, jambo ambalo linapelekea wachezaji wazawa kuto kuipata nafasi ya wao kuonyesha uwezo wao, yani kujiimarisha zaidi katika swala zima la mpira wa miguu, jambo ambalo kuja kutengeneza kikosi ambacho ni tofauti na vile ambavyo tunaviona vilabu vikiperform katika ligi mbalimbali nchini. Ukiangalia leo timu ya taifa ya Tanzania ni miongoni mwa timu ambazo bado zinafanya vibaya, yani bado zinajitafuta licha ya vilabu ambavyo tunavyo hapa kuperform vizuri Afrika na kutambulika kwa uzuri zaidi. Klabu kama Yanga kwa sasa ni moja kati ya klabu ambazo zinazungumzwa sana barani Afrika. Utakumbuka rais wa CAF juzi alizungumza kwenye moja kati ya mikutano kwamba miongoni mwa marais ambao wanawakilisha vilabu barani Afrika na wanafanya vizuri ni pamoja na Engineer Hersi Said. Kwa nini akamtaja Hersi Said? Ni pamoja na uimara wa kikosi cha klabu ya Young Africans. Uimara huo unaletwa na wachezaji wa namna gani? Hawa hawa wachezaji wa kigeni ambao tunawazungumzia hapa.
Kwa jinsi ambavyo natazama mimi hapa, ujio wa ama professional player, kuna mimi naweza nikakaa katika pande mbili hapa. Inaweza ikawa inasaidia taifa kwa ajili ya maendeleo ya soka, lakini pia kwa namna moja ama nyingine inaweza ikadidimiza. Kwa sababu gani nasema inaweza ikadidimiza? Kwa sasa hivi tunaona Tanzania sera ambayo ameiweka, naona kama ni sera didimizi kwa wachezaji wazawa, kwa sababu tumeona ma professional player ni wengi sana ambao wanasajiliwa kupitia hivi vilabu vikubwa kama Simba na Young Africans, na si tu kusajiliwa, lakini tunaona ile priority kwa makocha ambao wapo katika hivi vilabu vikubwa. Priority kubwa ni kwa wale wachezaji ambao wanatoka mbali, wachezaji ambao wamepanda ndege na kuja Tanzania. Ukienda Simba pale utaona ile lineup ya wachezaji ambao wanaanza ile first 11, wengi ni wale ma professional player. So unategemea nini hapa?
Zaidi utaona ni jinsi gani ambavyo ligi yetu tunatoa promo kubwa kwa wale wa professional player, na hata sasa hivi tukisema tuzungumzie nani ni mchezaji bora kupitia ligi kuu soka Tanzania bara, utatafuta namba 1 utamkuta ni professional player, namba 2 professional player, namba 3, namba 4 unaweza ukaja kuweka watu kama kina Faisali, watu kama kina Faisali, watu kama kina Mudathir Yahya ambaye anacheza kupitia klabu ya soka Young Africans, unaweza ukaingiza katika hii list. Lakini obvious utaona asilimia kubwa ni wale ma professional player ambao wanaonekana ndio wametawala soka la Tanzania. Hakuna asiyefahamu kuhusiana na ukubwa lakini pia na ubora wa mchezaji Young Africans Stephane Aziz Ki. Huyu ni professional player, anapata nafasi kwa ukubwa zaidi kupitia klabu ya soka Young Africans na anaonesha ni jinsi gani yeye ni professional player. Sababu kubwa ambayo inapelekea hapa, mimi kwa upande wangu naona kama ni ile idadi kubwa ya wale professional player. Tunaweza tukaweka sera kwamba tuchukue watu wachezaji kama sita, yani Young Africans wasajili sita, Wekundu wa Msimbazi Simba wasajili sita, tofauti na sera ambayo ipo sasa hivi wachezaji takriban 12 huko plus ambao vilabu hivi vimepewa vibali kuweza kuwasajili. Hii ni sababu kubwa ambayo inapelekea hiyo hapo, kwa sababu ili ligi yetu ikue, lakini pia ili soka letu la Tanzania liweze kukua, ni lazima tuwe na timu ya soka ya Tanzania, yani timu ya taifa ambayo ni imara. Tunaipata vipi hapa? Tunaipata kwa wale wachezaji wetu wazawa ambao kupata nafasi katika hivi vilabu vikubwa. Si mchezaji mzawa kupata nafasi katika hivi vilabu vidogo kama Coastal, Ruvu Shooting sio na timu nyingine ambazo tunafahamu zinashiriki ligi mbalimbali, lakini mchezaji anapopata nafasi kupitia vilabu vikubwa Simba na Yanga, anapata ule uwezo wa kujiamini kutokana na ukubwa wa hivi vilabu, lakini pia na mashabiki wengi ambao wanapatikana kupitia vilabu hivi hapa. Sasa unapopata local player ambaye anacheza kupitia timu hizi hapa na anaingia first 11, hapo unapata uhakika wa kupata timu ya soka Taifa Stars ambayo ni imara, lakini timu ya soka ambayo ina wachezaji ambao wana confidence iliyopitiliza kutokana na uzoefu wa hivi vilabu vikubwa katika mashindano makubwa. Young Africans tunaona sasa hivi hesabu zao ni klabu bingwa barani Afrika, lakini Wekundu wa Msimbazi Simba ni kombe la shirikisho. Sasa unapopata local player ambaye anatoka katika vilabu hivi hapa na anakwenda moja kwa moja kupitia timu ya taifa, hapo unapata kikosi ambacho ni imara, lakini kikosi ambacho kinaweza kuleta matokeo chanya kupitia mashindano mbalimbali. Sababu kubwa ni hiyo hapo. Wingi wa wachezaji professional, mimi naweza nikasema kwamba inadidimiza soka la Tanzania, sio kukuza.
Tunaangalia ujio wa wachezaji wa kigeni unakuza soka la Tanzania katika nchi ya Tanzania, au ujio wa wachezaji wa kigeni unazuia wachezaji wetu wazawa kuweza kupata nafasi. Huu umekuwa ni mjadala mpana sana kwa miaka ya hivi karibuni, hasa baada ya wachezaji hao wa kigeni kuja Tanzania kuweza kuonyesha mafanikio makubwa. Unakumbuka hii sio leo kwa wachezaji wa kigeni kuja katika nchi ya Tanzania, lakini habari njema ni kwamba sasa hivi Tanzania wachezaji wa kigeni ambao wanakuja ni wale ambao wanatoka katika zile ligi ambazo tulikuwa tunazitazama. Ilikuwa ni agharabu sana mtu kutoka Ivory Coast kuja Tanzania kucheza mpira, Nigeria kuja Tanzania kucheza mpira, Ghana, lakini sasa hivi wamejaa katika ligi yetu. Hii ni ishara kubwa sana ambayo imefanya kwamba inaonyesha soka letu limekuwa. Lakini thamani ya yote haya yanatoka wapi? Kiukweli kabisa, mada hii ya leo ina maswali mawili ambayo yanatuacha na mijadala ambayo tunatakiwa tuijadili sisi kama wadau wa michezo kwa manufaa ama kwa afya ya michezo ya Tanzania. Nianze hapa basi kwamba ujio wa wachezaji wa kigeni inakuza soka la Tanzania. Binafsi niseme kuna asilimia kubwa sana unapozungumzia mafanikio ya soka la Tanzania na uwepo wa wachezaji wa kigeni. Unapotaja mafanikio ya soka la Tanzania, utajumuisha miundombinu, utajumuisha pitch, nazungumzia ndio inaingia kwenye miundombinu, lakini utazungumzia wachezaji ambao wao ndio wanaingia kwenye pitch, jinsi ambavyo soka linaendeshwa na mafanikio ambayo kama taifa wanapata namba zile katika shirikisho la soka barani Afrika CAF. Ndio hapo unasikia ligi yetu iko namba 5 Afrika, na mafanikio mengine ambayo tunapata kuingia katika robo finali za michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho kucheza mpaka katika finali, sio jambo dogo. Lakini sasa ukiachana na mafanikio ya uendeshaji ambayo yamesababisha ligi na kuwa bora, kuna hawa ambao wanacheza wenyewe. Hapa sasa utazungumzia wageni, kina Pacome Zouzoua, kina Aziz Ki, kina Debora Fernandez na kina Kamara, wote hao ambao wapo kwenye ligi yetu wanasababisha kuna chachu Inaongezeka zaidi. Wale wanapotoka kwao wanakuja na commitment za kupambana kwamba wapo katika nchi ya watu na wanatafuta maisha, lakini wameibelieve ligi yetu. Kwa jinsi ambavyo wanapambana ndivyo ambavyo timu zetu zinapata mafanikio. Ili ni swala kuficha kwamba Simba na Yanga ndio timu ambazo zimesababisha pia ligi yetu iweze kuwa na thamani. Hapa nataja mafanikio ya karibuni ambayo Simba Sports Club wameweza kuyaweka katika hatua za kufika mara back to back zile continuity ya kufanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Imefanya wachezaji wa kigeni nao waonyeshe kile walichokuwepo nacho. Bila shaka ukiangalia mafanikio ya wachezaji wa kigeni katika mafanikio ya Simba ya kuingia katika robo finali, kama utaikumbuka ile Simba ambayo ilikuwa inaingia robo finali back to back, nikutajia wachezaji wa kigeni ambao walikuwa wamesaidia klabu ya soka ya Simba na nikutajia wachezaji wa nyumbani ambao walikuwa wamesaidia klabu ya soka ya Simba, ukiachana na Shomari Kapombe pamoja na Shabalala, wakina Mzamiru Yassin, ukitoa wakina Aishi Manula akiwa kwenye ubora kabisa Manula na wengineo wachezaji wa kigeni, basi huwezi ukamwacha kumtaja Luis Jose Miquissone na wengineo, watu kama kina Emmanuel Okwi ambao kwa kiasi kikubwa sana aliweza kutengeneza ufalme wao. Aina yao uchezaji kwa jinsi ambavyo wanapambana kwa kuwa wako ugenini inawashtua wachezaji wetu wa ndani na kuamini kwamba sasa hivi tunatakiwa tupambane kwa ajili ya kuzipambania hizi timu, na ndio maana hii inakuwa inatufanya basi mpaka kwenye timu za taifa huku tukakosa nafasi kwa wachezaji wetu kuonyesha kile ambacho tunakionyesha kwenye ligi, kwa sababu wanakosa hamasa kukutana na baadhi ya watu kwenye ligi. Kwa hiyo wachezaji wa kigeni kwa kiasi kikubwa wamesababisha ligi yetu imekuwa. Kidogo tu nimalizie, wachezaji wa kigeni wanawaathiri wachezaji wa ndani kwamba hawapati nafasi. Sio kwamba hawapati nafasi, uwepo wao hauwezi ukaathiri chochote zaidi ya kuongezea kitu. Sasa hapo ni wanasema kwamba hapo ni akili kumkichwa. Wachezaji wetu wanatakiwa wakop vile ambavyo wachezaji wa kigeni wanafanya ili basi waingie kwenye competition. Basi kama wachezaji wa kigeni wanang'ara kwa kuwa mfungaji bora, basi na wewe mchezaji wa ndani kina Waziri Junior, Shentembo na wengineo waonyeshe yale ambayo wanafanya kina Pacome Zouzoua, kina Deborah Fernandez, ili basi ile bato ikutane katikati, alafu wachezaji wa kigeni waonekane kama watu ambao wanakutana na watu wenye uwezo kama wao, na ushindani basi unakuwa tu unachagua. Hata katika timu ya taifa tunakuwa tunapata quality zile zile ambazo tunazipata kwa wachezaji wa kigeni wanapokuwa katika ligi yetu ya ndani. Kwa hiyo kwa msingi maoni yangu mimi ni hayo, ingawa mjadala huu ni mpana sana. Kitaifa unahitajika ujadiliwe mara kwa mara, kwa sababu si tu Tanzania, tumeona hata Uingereza kuna muda ilikuwa inajadili idadi ya wachezaji wa kigeni katika ligi yao, lakini matokeo yote hayo kibiashara, kimafanikio klabu huwezi kufananisha na nchi, lakini hao pia hao wanaitangaza ligi kwa kuwa wanakuja kupambana. Kwa hiyo ni faida kwa wachezaji wetu kujifunza kupitia kwao, bodi ya ligi na namna nyingine. Kwa leo mimi naomba niishie hapa katika maoni yangu katika mjadala huu.